Tunategemea baada ya zoezi hili kuona ushirika wetu sasa umekuwa ushirika wa kisasa. Ninaposema ushirika wa kisasa nina maana kwamba madhabahu sasa inakuwa ni madhabahu mpya, madhabahu ambayo itakuwa ni ya kidijitali. Tutakuwa tuna uwezo wa kuona huduma zetu live. Washarika wanaweza kupata mahubiri yanayofanyika kila siku kwa njia ya mtandao. Zaidi ya hapo, tumekwenda kuboresha mazingira yote ya ujumla ya kanisa, ikiwepo namna ambavyo watu wamekuwa wakikaa, namna ambavyo watu wamekuwa mahudumiwa. Kwa hiyo tunakwenda kuachana na matumizi ya viti ambavyo vilikuwa ni vya plastiki. Sasa tunakwenda kutumia viti ambavyo ni vya mbao, au kwa jina nyingine wanaita viti vya mabenchi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tunakwenda kujihakikishia kwamba kanisa letu muda wote unakuwa na power. Power na maana ni umeme. Swala linalohusiana na kukatika kwa umeme linakwenda kuondoka kabisa. Kwa hiyo tunategemea kutoa huduma ya kiroho bila kuwa na vikwazo vya aina yoyote. Kwa kweli tunamshangilia Mungu kwa hili lote na tunamshukuru sana. Ameni, ameni, ameni.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo Mungu ametupa kibali na neema cha kuifikia siku hii ambayo kwa hali ya kawaida tulikuwa tunatamani ifike tuone jinsi ambavyo itakuwa, lakini tuone jinsi ambavyo vile Mungu anaweza akatufikisha mahali pale ambapo tulikuwa tunatamani kufika. Kwa kifupi, ni ibada nzuri na imekuwa ni ibada ya baraka sana, kwa sababu watu wengi wamebarikiwa na hili jambo limewagusa, na kwa namna moja au nyingine wameonyesha nia ya dhati kabisa na moyo wa unyenyekevu wa kumtolea Mungu kwa habari ya kubadilisha muonekano wa madhabahu yetu ambayo tunamwabudia Mungu. Ni mahali pazuri ambapo Mungu ametupa. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani yani kwamba tuone hiyo hali hiyo siku itakapofika, ili tuone jinsi vile ambavyo tutakwenda mbele za Mungu kwa furaha na kwa upendo kabisa, maana neno la Mungu linasema tutoe kwa moyo wa kupenda, na tumeona jinsi ambavyo Mungu amewafanya watu kuwa na mioyo ya kupondeka na kwenda madhabahuni pake kutoa kwa ajili ya hiyo madhabahu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru sana Mungu kwamba leo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021 upo miongoni mwetu katika harambee ya kukusanya pesa kwa ajili ya kumjengea Mungu nyumba yake. Na kwa awamu hii tunalenga kukarabati madhabahu, kununua viti vya kudumu, yani mabenchi ambayo baadhi ni kama haya unayoyaona sample hapa mbele, lakini pia tunatamani sana kununua standby generator pamoja na kukarabati choo cha ofisi ya mchungaji. Ndugu mgeni rasmi, lengo letu ni kukusanya kiasi cha shilingi milioni 130 za Kitanzania ambazo tunatarajia kuzipata kutoka vyanzo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na michango ya waumini wa kanisa hili, lakini pamoja na marafiki ambao mmeshirikiana na sisi siku hii ya leo. Kawaida utekelezaji wa kukamilisha kazi nzima ya ujenzi ni endelevu. Hivyo zoezi hili tulilianza miezi kadhaa nyuma, ambapo mpaka sasa tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 18 taslim za Kitanzania kutoka kwa waumini na marafiki zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivyo siku hii ya leo ambayo wewe ni mgeni wetu rasmi, tunakusudia kukusanya kiasi cha shilingi milioni 113 ambayo sasa ni pungufu ya lile lengo letu la shilingi 130 za Kitanzania. Ndugu mgeni rasmi, tukiri kwamba tumebarikiwa na tumefarijika sana kwa uwepo wako na ujumbe ulioongozana nao kwenye kilele chetu cha harambee, na hasa kuwa sehemu ya ukarabati wa madhabahu ya Mungu, kwani tunaamini kwamba kanisa likishirikiana na serikali katika shughuli za kiroho, basi amani na heshima kwa taifa na viongozi wetu katika ngazi mbalimbali itadumishwa vema na hatimaye kutoa jamii yenye maadili mema ya kumwogopa Mungu. Pamoja na hayo yote, tunakuomba uwe tayari kuja kuona maendeleo yetu na changamoto inapobidi, ili tusimame katika yale tunayokusudia kuyatenda. Zaburi sura ya 90 mstari wa 17.
Kujenga madhabahu siku zote ni Ni agano, ni kuweka agano. Ni kuweka agano na Mungu, kwa sababu Mungu siku zote huwa anaongea, ni Mungu wa maagano. Watu wanasema Mungu ni wa agano, lakini ni agano gani unaweka na Mungu inategemea. Mungu ni Mungu wa madhabahu. Kwa hiyo unapomjengea Mungu madhabahu, unaweka naye ahadi kwa ajili yako wewe, akufanyie jambo gani katika maisha yako. Maana hiyo ni muhimu sana kwa Mkristo kufahamu kwamba anapoitwa kwenda kujenga madhabahu, anaitwa kwenda kufanya agano na Mungu. Na ndio maana somo letu la leo linasema lijue kusudi la Mungu, lifunue kusudi la Mungu katika maisha yako. Mungu akitaka kukubariki siku zote anakupa wajibu. Kwenye ulimwengu wa sasa, kwenye sheria tunasema kuna haki na wajibu. Mungu anakupa kwanza wajibu, alafu anafanya agano na wewe ya kukubariki. Kwa mimi nasihi washirika na Wakristo kwamba suala lolote ambalo ni la kumtumikia Mungu walichukulie kwa uzito, kwa sababu ni swala la kuingia agano na Mungu. Na Mungu siku zote hajawahi kuvunja agano lake. Amesema katika neno lake kwamba ikiwa unaweza kuondoa agano langu na Daudi, agano la usiku na mchana lisiwepo, ndipo nitakapoweza kuondoa agano langu na Daudi. Kwamba alilipa kipaumbele kiasi kwamba ili uweze kuvunja agano na Daudi, basi uhakikishe kwamba umeweza kuondoa usiku na mchana isiwepo. Ndivyo hivyo ambavyo Mungu anaipa agano, analipa uzito mkubwa sana. Kwa mimi ninawasihi washirika kwamba waone kama ni nafasi, ni fursa adimu ambao wameipata kwa ajili ya kufanya agano na Mungu.
Siku ya leo tulikuwa na tukio moja muhimu la changizo. Changizo hili limebeba maudhui au lina makusudi makuu matatu. Kwanza kabisa ni kuboresha muonekano wa madhabahu, lakini pia ununuzi wa mabenchi ya kukalia, tuondokane na viti vya plastiki, lakini pia ni ukarabati wa nyumba ya kuishi mchungaji ambayo ilionekana haijakamilika baada ya ujenzi wake kujengwa. Kwa nini tumeamua tufanye hivi? Lengo kubwa ni kupandisha hadhi ya Mungu wetu tunayemtumikia. Mungu wetu sisi sio mnyonge kiasi hicho, namna ambavyo tunavyoonekana, namna ambavyo mazingira tulionayo au muonekano wa madhabahu yake jinsi ulivyo hauendani na kiwango cha Mungu tunayemtumikia. Kwa hiyo tumetamani sasa tuenende au tuendane na kiwango cha Mungu wetu na muonekano huo. Tunataka sasa hadhi ya Mungu tunayemtumikia uendane na madhabahu yake jinsi ilivyo, na haishiti kwenye madhabahu, iendane pia hata kwenye samani, kwa lugha nyingine viti vya Wakristo, lakini pia mpaka na ofisi ya mchungaji itakwenda kubadilika. Yote haya ni kwa sababu lengo kubwa ni kupandisha hadhi ya Mungu wetu, na tunaamini hadhi ikishapanda ya madhabahu automatically na hadhi ya washirika wanaoabudu lile eneo au kwenye hii madhabahu ya Tabata Moravian, na wao pia watapanda mara, thamani yao itaongezeka popote pale atakapopita Wakristo ushirika wa Tabata, ikiwa ni kazini kwao, ikiwa ni kwenye mitaa wanapoishi, ili mradi wanaabudu ushirika wa Tabata, thamani yao itapanda, hadhi yao itaongezeka, heshima yao itaongezeka. Kama ilivyo madhabahu yao ilivyo na heshima, ndivyo na wafuasi wa madhabahu hiyo wataongezeka, watathaminika. Na tunatoa tu wito kwa Wakristo wengine au kwa watu ambao wangetamani kuwa sehemu ya madhabahu ya Tabata Moravian, wanakaribishwa, kwa sababu sio madhabahu itakayowaleta watu down, ni madhabahu ambayo itakayowapandisha watu hadhi yao juu na kuwashikamanisha na Mungu wao.